Nina shaka na Fadlu kwa sababu aidha ni muoga ama naweza nikasema ni kocha ambaye anacheza kwa malengo sana. Unajua kuna muda binadamu tunakutana nao wanakuwa wana akili sana ambazo za akili kuna muda unaona kama wanaweuka hivi, wanadata ama wakota sijui majani, wanataka watu imaanishe ni chai. Yani kuna vitu fulani wanavifanya hao watu wenye akili sana. Sasa Fadlu ana akili sana za mpira. Akili hizo zinaweza zikamdanganya zikaja kumuumiza, kwa sababu yeye akishapata goli moja goli mbili hawazi tena kutengeneza mashambulizi mengi, anawaza kujilinda, kuzuia. Yani ana mfumo fulani hivi kama wa Kimourinho, si kuzuia moja kwa moja, lakini pindi ambako anapata goli au la pili unamwona anarudi kujizuia. Sasa ambako ukirudi hivyo huwa wanapoteza ubora wa kutengeneza mashambulizi kwenda upande mwingine. Iangalia hata mechi dhidi ya Tabora United, kashinda goli 3 Simba, lakini kipindi cha pili walivyorudi Tabora waliutaka mchezo, Simba akakubali naye akakaa nyuma. Sasa Yanga huwezi kumkubalia hivyo. Yaani Yanga hutakiwi kumkubalia hata dakika moja kwamba mimi nimekubali kaa nyuma njoo wewe, atakuadhibu tu.